Are answering the question, who am I? So we have a topic, identity in Christ as a young person, whereby we are going to answer the question, who am I? Kuniambia kushare na mimi the greater theme of our four meeting, of our week of prayer, that is growing in faith as young people, kukua katika imani kama vijana. But under that topic nimechagua topic ambayo tunasema ni identity in Christ as a young person, whereby we are going to answer the question, who am I? Who am I? Na kwa hivyo tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya masaa matakatifu ya Sabato ambayo umeweza kutupea tuweze pia kuwaza juu ya neno lako kama vijana na kama washirika wa kanisa la Seventh Day Adventist Church. Twaja kwako tukiomba utakazo, tukiomba kibali, ili neno hili tunalolitoa lisiweze kuwa imetokana na mwanadamu, bali iweze kuwa ni mashauri yako kwa ajili yetu na kwa ajili ya kila mmoja. Tusamehe dhambi zetu, tutakaze katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. I'm sorry sijakuwa pamoja na nyinyi katika the previous presentations, so in case niwe najirudia ama niwe napitapita mambo mengine ambayo umekuwa nayo, hamna usimakinike sana. Otherwise neno la Mungu kila siku linazidi kuwa mpya, halitazeeka. Hivyo nawakaribisha mjihisi ya kwamba mimi miguuni ya Yesu tuweze kubarikiwa pamoja na mafungu machache ambayo tutakuwa nayo. Identity in Christ as a young person. Mimi ni nani? Who am I? Mimi ni nani? To begin with, many young people struggle with questions such as who am I? Or do I matter? Or am I good enough? Or what is my purpose? Kuna maswali mingi ambayo sisi kama vijana pia ama kama waumini huwa tunajiuliza, mimi ni nani? Do I fit in the present society? Do I fit katika ulimwengu wa sasa? Katika familia wananiona kama nani? Katika kanisa, popote pale ulipo, tunakuwa na maswali mengi ambayo saa zingine yanatutia woga katika maisha ya kwamba am I fit kukuwa mtu fulani ama kutoshelesha katika group fulani. Kwa hivyo maswali kama haya yanatutia woga na yanafanya saa zingine tuweze kuwa watu wa kudunishwa, yaani watu wa kudharauliwa, yaani watu ambao pia hawana matumaini, hawana malengo. Lakini tunapojitambulisha as a young people, our identity, tunapojitambua ya kwamba sisi ni kina nani kupitia kwa kujengwa na neno la Mungu, tutakuwa na ujasiri wa kuweza kwenda mbele na kuweza kufaulu katika mambo mengi, katika maisha. Many people identify themselves na mambo ya ulimwengu huu. Many people or many young people or many believers identify themselves na mambo ya ulimwengu huu. Utakuta mtu anajiidentify na vile mtu ako na mali mingi, vile ako tajiri. Utaenda ukuta ya kwamba mtu anataka kujitambulisha na vile ako na hekima ya hali ya juu ama na vile amesoma. Utasikia mtu akisema mimi nimesoma mpaka mimi ni form 4 leaver, ama mimi nimeenda mpaka college, mimi ni university material, mimi niko na degree mbili, mimi niko na PhD. Watu wanajitambulisha na mambo ya ulimwengu huu. Na kwa hivyo tunapojitambulisha na mambo ya ulimwengu huu, utakuta ya kwamba wale watu ambao hawana hizo vitu, wala hawajaienda college, wale ambao hawajaenda university, ana degree, ana PhD, atajihisi ya kwamba afai, atajihisi ya kwamba identity yake iko chini, iko chini. Lakini swali ambalo tunalojibu jioni ya leo ni ya kwamba who am I? Mimi ni nani? Am I as a result of ya vitu hizo ambazo tumeweza kutaja? Kuna wale pia wanajitambulisha na mambo ya popularity, yaani vile anavyojulikana sana ama vile alivyo na ushawishi katika vikundi vya vijana, katika kanisa, katika vyeo tofauti, anajitambulisha na vitu kama hizo, na anapojitambulisha na vitu hizi anafikiri ya kwamba amefika, anajihisi ya kwamba yuko sawa kabisa kwa kujitambulisha na vitu kama hizi. Wengine hujitambulisha na physical appearance, vile muonekano wake wa kiinje, vile anavyovaa suti, vile anavyojifunga tai, vile anavyovaa nguo nzuri ya kupendeza, iwe ni dress, iwe ni aina gani ya kitenge, iwe ni nguo aina gani, anajitambulisha na vitu kama hizi. Physical appearance, vile anavyoonekana, muonekano wa nje.
Mwonekano wa nje hata katika mambo ya vile anavyo apply mambo ya mafuta, rangi, vitu mingi mingi. Hivyo ndivyo watu wanajitambulisha. Wengine wanajitambulisha katika mambo ya academic performance. Akienda katika darasa, yeye ndiye yule tu ako pale juu juu, ya kwamba anapotambulishwa na mambo kama haya anajihisi ya kwamba yuko sawa. Kuna wale ambao wanajitambulisha na mambo ya financial status. Ni mtu aliye na pesa, pesa yake mzuri. Pesa, wale wengine wanasema pesa otas, ana pesa nzuri mingi ya kutosha, na kwa hivyo hakuna mwingine kama yeye. Watu wanajitambulisha na mambo mingi mingi sana. Wengine wanajitambulisha na mambo ya other people's opinions, wewe unaonaje, mambo mengine kama haya. Lakini jioni ya leo tunataka ku identify ourselves as young people with Christ. When you belong to Christ, God defines your identity, your real identity. Unapojitambulisha na Yesu, unapofanya uhusiano wako wa karibu na Yesu, Mungu ana njia yake ya kutambulisha wapendwa wake, ana njia zake za kuweza kutambulisha watoto wake. Katika mambo ya identity ama kujitambulisha ama kutambuliwa, maana watu wanapenda sana kutambuliwa. Hata ukienda katika kanisa na kuna mgeni amealikwa pale, usikie ametaja jina lako, aseme we labda ni chorister, we ni mzee wa kanisa, utajihisi ya kwamba we ni mtu wa pekee. Hakuna mtu ambaye hapendi kutambuliwa. Lakini mambo magani ambayo tunaotambuliwa nayo? Ni mambo magani ambayo tungependa kutambuliwa nayo? Si yale ambayo tumetaja hapo juu, mambo ya popularity, mambo vile tunafaa vizuri, mambo ya lugha, mambo ya masomo, mambo ya kazi. Lakini tunaambiwa ya kwamba kujitambulisha kule kwa kweli kabisa kabisa iko katika mambo ya mahusiano yetu na Yesu, iko katika mambo, na ndio sababu Biblia inaanza kwa kusema hivi. Unaposoma katika kitabu cha First Timothy, fungu ambalo tunalolijua kabisa, the Bible says, let no one despise thy youth, but be thou an example of the believers in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity. In purity. Mtu awaye yote asije akaudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Na ili fungu liweze kutumia vizuri, lazima sasa tuweke mambo vizuri katika mambo ya identity. Number one, nataka kushare mambo matano ambayo yanatuidentify na Christ, yanatutambulisha na Yesu. Na unapotambuliwa na Mungu, hata watu wajitambue na pesa, wajitambue na sifa za dunia hii, yote ni bure, yote ni bure. It's all vanity. Kwa hivyo kujitambulisha kwa kipekee ni kujitambulisha na Mungu. Point number one katika identity, know that you are a child of God, ya kwamba ujue ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, na ya kwamba kama mimi ni mtoto wa Mungu, kama mimi ni mtoto wa Mungu, ni ya kwamba my father is rich, baba yangu ni tajiri, baba yangu ni mwenye vyote. Ukisoma kitabu cha Yohana, John the Baptist chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12, the Bible says, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Amewapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na kwa hivyo kama mimi ni mtoto wa Mungu, I belong to God. So hata vitisho vikuje vya aina gani, vikubwa namna gani, I know my father is rich. Baba yangu ni tajiri, baba yangu ni muweza yote. Ndio sababu Daudi anajivunia kuwa na huyu baba, anasema nijapopita katika uvuli wa mauti sitaongopa, sitaongopa kifo, kwa kuwa Mungu yu pamoja nami. Ujasiri na kama huu, mtu hawezi toa ushuhuda kama huu akiwa hajajitambua ya kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Ukiwa mtoto wa Mungu, the opposite ya kuwa mtoto wa Mungu ni ya kwamba when you read the book of John chapter 8 verse 44 inasema kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, yeye alikuwa muuaji kutoka mwanzo. Badala ya kusoma mambo yangu, hebu niende katika hilo fungu, the opposite ya kuwa mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa nani? When you read the book of John chapter 8 verse 44, The Bible says, ye are of your father the devil, and the lust of your father ye will do. He was a murderer from the beginning and abode not in truth, because there is no truth in him. When he speak lie, he speaks of his own, for he is a liar and the father of it all. Kwa hivyo tunapoambiwa kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu, ni ya kwamba tabia yetu ni ya Mungu. Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu ni mvumilivu. Mungu wetu ni amejawa na msamaha. That is the character of God, na ndio tunaambiwa kwamba for you to identify your real identity, si mambo ya dunia, ni ya kwamba number one, you belong to God, na wewe ni mtoto wa Mungu, na mtoto wa Mungu ana haja ya kutaabika. Mtoto wa Mungu ana wasiwasi. Mtoto wa Mungu hata kuwe na mambo aina gani, kuwe na changamoto za aina gani, are very comfortable, ako very comfortable, you are at peace because God is your provider. Point number two, katika identity, mimi ni nani? You are wonderfully and fearfully created. When you read the book of Psalms, ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi katika Agano Jipya, Agano la Kale, pole, katika Zaburi ya Agano la Kale, chapter 139 verse 14. When you read the book of chapter Zaburi 139 verse 14, the Bible says, I will praise thee, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are thy works, and that my soul knoweth that right well. Ya kwamba nitakushukuru kwa maana nimeumbwa wa ajabu. Kwa hivyo my identity ni ya kwamba number one, I am a child of God. Number two, I am fearfully and wonderfully made. Na kwa hivyo kama nimeumbwa wa ajabu, kuna watu wanajidharau kwa sababu kama mtu ni kembamba, watu wengine wanajidharau kwa sababu ni kafupi, mwingine ni mwembamba mrefu, mwingine anajidharau kwa sababu eti ni mweusi sana, mwingine anajidharau kwa sababu ana matone tone, yani ameumbwa ana maumbile ya ajabu, akai kama wale watu wengine. Anapojilinganisha, anapojipima na wengine, anaona ya kwamba hafai. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba jioni ya leo you are fearfully and wonderfully made. Na kila mtu ameumbwa kwa njia ya ajabu. Hakuna mtu atawahi fanana na mwingine na hakuna mtu. Kwa hivyo acha kujilinganisha, usijilinganishe na maisha ya watu wengine, ama huyu anakaa hivi, huyu ni kanono, huyu ni kafupi, aka kanakaa namna hii. Hapana, hakuna vitu kama hizo. We are all fearfully and wonderfully made. Kitabu cha Zaburi kinasema hivyo, na kwa hivyo kama ni hivyo, I know that I am a special person. I am a unique person. I'm a unique kwa sababu sifanani na mtu mwingine na sina haja ya kuongopa. Sababu kuna watu wanaogopa hata kuingia katika vikundi za vijana wale wengine, anaogopa hata katika kusimama mbele ya watu, watu wataniona mimi ni nani. Mimi nina ujasiri huo, nina ujasiri huo wa kusimama mbele ya watu hata kama niko mwembamba, niko mrefu, niko namna gani, because I am a child of God and also I am fearfully and wonderfully made. Na kwa hivyo kama I'm fearfully and wonderfully made, sihitaji pia hata kwenda kutafuta acceptance na watu. Kuna watu wanapenda kutafuta acceptance ya watu. Kama Mungu amekukubali, hakuna haja ya kwenda kupendeza watu. Unaenda kutafuta madoida ingine. Watu wanaenda kutafuta kujiongezea urefu. Kama mtu ni mfupi, ananunua kiatu kirefu, anaonekana juu juu, shida. Na by the way, wale watu wanapenda, especially ladies, wanapenda kuvaa viatu vimeinikia sana, high heeled shoes. Zitaleta matatizo in future, zinaleta ugonjwa unaitwa arthritis, kwa sababu unachokesha miguu kwa kuvaa kiatu kirefu ili labda uweze kupata Oh, pole poleni, I'm sorry, poleni. Kuna mtu amenipigia simu nikapotea. Happy Sabbath members.
Oh, poleni, poleni, nimekatwa na simu, poleni. So I was in the point number 2, you are wonderfully and fearfully created. Kwa hivyo usijiongezee madoido mengine ya kutafuta favor from the people. Just know that you are a child of God, you are fearfully and wonderfully made. The way you are, Mungu anakutambua na mbingu yote inakutambua na malaika zake watakatifu wanakutambua. You don't need kutafuta mambo mengine. Kama wewe ni mweusi, just accept yourself hiyo color. Kama wewe ni mfupi hivyo tu, kama wewe ni mrefu hivyo tu, kama wewe ni mwembamba, let's wait on God's favor zaidi ya kuweza kutufanya wazuri zaidi. Point number three on identity. Who am I? Point number 3, you are chosen by God. Yaani umechaguliwa na Mungu. Hivyo tu ulivyo, vile ulivyo, you have been chosen by God. Hakuna mtu alikuchagua. Kuna watu wanatafuta, wanaharibu gharama mingi kubwa waweze kupata favor from people, waweze kupata kutambulika na watu. Lakini na point number 3 nasema ya kwamba you are chosen by God. Irrespective of what kind of color, irrespective of what kind of weakness you have, Mungu amekuchagua kwa neema yake, si kwa sababu ya anything good, si kwa sababu ya chochote kizuri, chochote kile ambacho tumefanya. Hapana, tunaambiwa ya kwamba by God's grace, Mungu ameweza kukuchagua ili uweze kumfanyia kazi. Kitabu cha Waefeso, we are reading from the book of Ephesians chapter 1 verse 4. Unaposoma katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 4, the Bible says, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. According as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame, yani blameless before him in love. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba alituchagua, sio jana, sio leo tu peke yake, alituchagua kabla ya misingi ya ulimwengu. Ukisoma kitabu cha Jeremiah chapter 1 verse 5, the Bible says, ukiwa katika tumbo la mamako, Mungu anasema nalikuchagua uwe nabii. Sasa kitabu cha Efeso kinasema kwamba God chose us before the foundation of this world. Alikuwa ametuchagua, alikuchagua wewe ambaye unaitwa Pastor Mutiso, alikuchagua wewe ambaye unaitwa Eliphas, alikuchagua wewe ambaye unaitwa Whitney, wewe unayeitwa Hope Tumaini, wote hawa aliweza kuwachagua. Mungu alikuchagua kabla ya mtu yeyote kukuchagua. Kumbe wakati namtumikia Mungu kama church elder, kumbe wakati namtumikia Mungu kama mchungaji, kumbe wakati wewe unamtumikia Mungu kama deacon, kama chorister, kama mtu wa hospitality, Mungu alikuchagua even before men sat, hata kabla watu hawajakaa kusema so and so anaweza, kumbe Mungu alikuwa amekuchagua. Na kwa hivyo my identity ni ya kwamba I am a child of God. I am wonderful and fearfully made, and also Mungu amenichagua. Pamoja na dhaifu zangu, Mungu amekuchagua uweze kuwa halida, uweze kuwa kiongozi wa kuweza kuwapea wengine nuru na kuweza kuwa kiongozi. Kwa hivyo ukigundua kwamba ni Mungu alikuchagua, utakuwa na ujasiri wa kutembea kifua mbele na kuweza kufanya kazi yake kwa ujasiri. Na ukikutambua ya kwamba umechaguliwa na Mungu, hata kuwe na misukosuko aina gani katika kanisa la Mungu, hata kuwe na kuyumbayumba kwa aina gani, utasimama imara, utasimama kidete na kuweza kumtetea Mungu katika mambo yote, utaweza kumtetea Mungu. Watu wengi wanapenda kurudi nyuma, wanapenda kurudi nyuma katika mambo ya uongozi wa kanisa, wanapenda kurudi nyuma katika kumtumikia Bwana eti kwa sababu amekwazwa na uongozi wa kanisa ama amekwazwa na mzee wa kanisa, anapenda kurudi haraka kana kwamba kanisa ni ya mzee wa kanisa, kana kwamba kanisa ni la watu fulani. Hapana, God chose you uweze kumtumikia katika hali nzuri na katika hali mbaya. Na ndio unaona watu kama kina Danieli, they worked for God even under difficult situation. Katika mamlaka ambayo haikumtambua Mungu ya Nebuchadnezzar, they were courageous to say that this is the truth. They were courageous wakiwa na kina Abednego kusema ya kwamba we are ready to serve our God.
Hata kama walikuwa katika nchi ya ugenini, they were ready to serve God. It is God who chooses us even at a difficult situation, tusiongope kumtumikia Bwana. Kwa hivyo identity number 3, I am chosen by God, na kwa hivyo sitaongopa kumtumikia Mungu. Number 4, identity number 4 ni ya kwamba you are forgiven and made new. Kuna watu wanapenda kujihusunikia sana hata baada ya kuanguka katika dhambi. Daudi is a good example. Alikuwa mtumishi wa Mungu na akajipata katika hali ya kuanguka katika dhambi. Alipojipata pale, aliweza kukumbuka ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa msamaha, japo kuwa hatuambiwi tukae katika kutenda dhambi ili tuendelee na kuomba msamaha. Daudi alipogundua ya kwamba amefanya dhambi, very quickly aliweza kurudi kwa Mungu na akaweza kuomba msamaha. Kwa hivyo point number 4 ni ya kwamba you are forgiven and made new, ya kwamba utaweza kuongozwa na uweze kumtumikia Bwana katika mambo ya hiyo. Kwa hivyo Mungu ameweza kukuchagua uweze kumtumikia Mungu, uweze kumtumikia Mungu katika mambo yote ambayo unayoyafanya bila woga wowote, kwa sababu Mungu amekusamehe. Kuna watu ambao wanajihusunikia sana, anakuta ya kwamba ametusi, anakuta ya kwamba alikosea wazazi, anakuta ya kwamba alikosea hata katika mahusiano baina yake na rafiki yake, na hata wakafikia mahali pa kukosana kabisa. Lakini Mungu ametupia zawadi inaitwa kusamehe, na pia Mungu ametupia jambo la kusamehewa. Kusamehewa. When you read the book of Second Corinthians, kusoma katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho ni wa pili. Hebu tuende pale tuweze kusoma pamoja katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari ni huo wa 17. Second Corinthians chapter 5 verse 17, the Bible says, "Therefore, if any man be in Christ, he is new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new." Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Yaani wakati tulikuwa tunaambiwa kwamba sisi ni watoto wa Mungu, tukiwa na tabia kama ya Mungu, tutafurahia wema wa nchi. Ya kwamba Mungu anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kuna watu wanajikuta kwamba amefanya mambo ya ajabu, vituko za ajabu, ameenda ametusi, amefanya vituko za ajabu katika mambo ya relationships, anajikuta ya kwamba amekosewa, amefikia mambo ya kukasirika na mambo mengine ya ajabu katika mahusiano. Unakuta kwamba wengine wanaenda wanavuka mipaka, wanavuka mipaka, wanajipata katika mambo ya ajabu ya kukosea hata miili yao, wanakula vibaya, wanakunywa vibaya kwa sababu ya physical appearance. Wengine unakuta kwamba wamekosea hekalu la Mungu, wamejipaka vitu za ajabu, wameharibu hekalu la Mungu. Sasa anajihusunikia, anauliza, je, Mungu atanikubali? Nimetoboa masikio, Mungu atanikubali? Amepaka midomo lipsticks mpaka amepatwa na ugonjwa wa kansa na anaanza kujihusunikia ule God accept me. Tunaambiwa kwamba our God is God of forgiveness. Kama utakubali dhaifu zako, dhambi yako na uje kwake, Mungu wetu ni Mungu amejawa na upendo, ataweza kukusamea na atakufanya kuwa kiumbe kipya. Paulo alikuwa muuaji. Daudi pia alifanya dhambi ya ajabu even after na, lakini baada ya kugundua dhambi yake, wote hawa wawili na wengine wengi katika Biblia waliweza kusamehewa dhambi zao. Then they became new creatures. Utamu wa kutambua dhaifu zako na dhambi yako namletea Yesu ni ya kwamba Mungu atakumbuka the old you, atakumbuka the old you, atakumbuka wewe ya kwamba wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yataweza kuondolewa. Kama ulikuwa ni mambo ya uzinifu, Mungu ataweza kuyasika. Kama ulikuwa ni mtu wa pombe, mambo ya drugs, Mungu atasahau, atakupa mwili mpya, utakuwa kiumbe kipya. Yale ya kale hautaweza kukumbuka tena. Kwa hivyo kwa Mungu kuna msamaha, tujue ya kwamba you are forgiven, ya kwamba nimesamehewa. Kwa hivyo kama kuna watu wanakutishatisha, wanakuambia eti ulikuwa mwizi, wewe ndio ulikuwa wewe ulikuwa mwasherati, wanakutishatisha wewe umekuwa mtu wa kunywa pombe, unaniambia nini? Jua ya kwamba unapokuja kwa Yesu anakusamehe, anakusafisha. Kile Yesu anakuambia ni ya kwamba go sin no more, enda na usifanye dhambi tena. Lakini unapokuja kwake ukiwa na mizigo mizito, anasema njooni kwangu enyi mlio na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo that is identity ya kwamba Unapojikubali vile ulivyo na unakuja kwa Yesu, Mungu atakufanya kuwa kiumbe kipya. Wengine wamefanya dhambi, wame even abort children, wameenda hata akaabort watoto, kama ni msichana amebeba mimba, hakuwa anataka ile mimba, akaenda akaabort, na tunajua kwamba kuabort ni sawa na kuua, lakini anauliza nitakubalika tena? Society itanikubali? Hata kama society itakubali, kama utakiri kabisa ya kwamba nimefanya dhambi, nimekosea, Mungu ni mwaminifu, atakuondolea mzigo huo. Finally, point number 5 ya your identity ni kujitambua ya kwamba Mungu hakukuweka katika ulimwengu ukae tu hivyo hivyo. You have a purpose. You have a purpose. Mungu ameniweka katika ulimwengu na malengo. Imagine katika kuzaliwa kwako ungekufa, ungekuwa umekufa, ungekuwa mtoto anapozaliwa anakuanga na changamoto nyingi za the new environment, yani mara magonjwa, mambo mingi. Hata wamama wengine wanachukua ndawa, anakunywa, anaondoa yule mtoto. Imagine Mungu alikutunza kutoka kuzaliwa, hujawahi kuwa na masigara mabaya, hujakufa, hujakuwa exposed to death. Mungu amekulinda na mambo mingi sana, even katika hali yetu ya hali ya uzima, adult life. Mungu amekulinda na mambo mingi sana. Tungekuwa tumetoweka, lakini Mungu amekulinda. Why? Kwa nini Mungu akulinde? It is because God has a purpose with your life. Na ukisoma kitabu cha Jeremia, when you read the book of Jeremiah chapter 29, tuende pale tuweze kusoma pamoja katika kitabu cha Jeremia, Jeremiah 29, I'm reading from the book of Jeremiah 29 verse 11. Hii ni fungu ambalo tunalolijua. The Bible says, "For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end." Kuweza kukupa mwisho mwema. Kwa hivyo unapogundua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, unapogundua ya kwamba you are fearfully and wonderfully made, unapogundua kwamba it is God who chose you, na unapogundua kwamba you are fully forgiven, then here comes your purpose. Bora Mungu akutunze mpaka hapa. Mungu amekutunza ili uweze kuaccomplish mambo mengi katika huu ulimwengu, na ukienda hivyo utaweza kuwa shujaa, utaweza kufikia mambo mengi. Kuna watu vijana huwa wanapitia changamoto nyingi, changamoto kama vile peer pressure. Unakuta ya kwamba watu wengi wanamsukuma aingie katika mambo ya drugs, wanamsukuma aingie katika tabia baya, mambo ya homosexuality, lesbianism, vitu ambavyo havimpendezi Mungu, mambo ya sodomy. Lakini kwa sababu ya kwamba wewe umejitambua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, unajiexcuse. Kitabu cha Zaburi 1:1 kinasema kwamba heri mtu asiyekwenda katika njia za wale wabaya, ila furaha yake iko katika sheria ya Bwana. Kwa hivyo tusije tukasukumwa na pressure na makundi, mahusiano ya watu wabaya, tujiingize katika mambo ya dhambi. Tambua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, you are a unique person, a peculiar person. Ukisoma kitabu cha First Peter chapter 2 verse 9 inasema namna gani? I want to also read that Bible before nifanye quotation nyingine hapa nimalizie. Kitabu cha Petro wa kwanza, when you go to the first book of Peter chapter 1, we are reading from the book of the verse 9. The Bible says, kitabu cha Petro, poleni nimepotea kidogo, lakini I'm on my way coming back. Bas Petro, kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. The Bible says, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. So we were all, sisi hatukuwa kitu, hatukuwa kitu. Kwa hivyo tunapomalizia, jua, know that you are a special person, you are a unique person. Umebeba mibaraka ya kipekee.
Na hakuna mtu anafanana na mwingine, na usije ukawa na wivu. Kuna watu ambao wanakosa kufikia ndoto yao kwa sababu ya kuwa na wivu. Eti anaona mtoto wa mtu ameinuka, amekuwa na my PhD, amekuwa na vitu mingi, amepanda, amepanda, amewekwa kazi kubwa, anaanza kujihusunikia, anaanza kuuliza Mungu, why me? Mbona mimi hata sipati kazi? Mimi mbona sipati grade nzuri? Mimi hata sioni favors kutoka kwa watu. Yani anaanza kujiidentify na watu wengine. Jameni, tuache kutafuta identity yetu kwa watu. Tuache kutafuta identity zetu katika vile dunia ilivyo. Let us look for our identity katika neno la Mungu. Neno la Mungu linakutambua ya kwamba you are a unique person. Wewe ni mtu wa pekee. Na kwa hivyo, kwa sababu wewe ni mtu wa pekee, you need to have the full courage ya kufanya mambo na ujasiri na kujua ya kwamba Mungu amekupangia mambo mazuri. Mungu amekupangia mambo mazuri, wapendwa. Kwa hivyo mtu yoyote asije akakudharau kwa sababu ya dhaifu yako ya mwili, asije akakudharau kwa sababu ya kutokuwa na mambo mengine. Kila mtu amebarikiwa kwa njia yake ya kipekee. So let us look forward, tuangalie mambo mazuri. Kuna kitabu kimeandikwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Jared Alfred. Anasema ya kwamba anybody can attain excellence irrespective of your body stature, irrespective of your color, irrespective of whatever situation you are going through, anybody can achieve excellence. Mtu yoyote anaweza fikia uweza wa kufanya mambo vizuri. What is needed is commitment. Na anasema commitment is the quality of sticking to the goals that we set for ourselves and chasing them until we achieve them. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba commitment ni ile hali ya kustick, ya kuwa consistent katika kutafuta kile unachokitafuta. Nini hicho ambacho unachotafuta katika elimu? Nini unatafuta kuwa in future? Usitumie njia ya mkato. Ukitumia njia ya mkato, you will not achieve your dream. Na njia ya mkato ni kukuwa influence na peer pressure, kuwa influence na social media comparison. Kuna watu wanajikobea katika social media na fear of rejection. Fear of rejection, hizo ni vitu ambazo vijana wanapitia, low esteem na pressure to fit in society, vitu kama hizo. La kuangalia vitu kama hizo, mwangalie Yesu na ataweza kukusaidia. It takes commitment to your purpose for you to excel. Huyo mwandishi anasema hivyo, anasema ya kwamba ili uweze kufikia malengo yako na ili uweze kuexcel, kuwa the best person, tunaambiwa kwamba it takes commitment of your purpose, kumwangalia Yesu wako na kujua kwamba you are a unique person na ya kwamba ataweza kukusaidia na uweze kufikia hali ya juu sana. Kwa hivyo tujue ya kwamba we have a purpose. And of all the good purposes, because we have a purpose, of all the good purposes, there is one big purpose. As it is written in the book of Messages to Young People, kusoma kitabu kinaitwa Messages to Young People, inasema in the olden days, when Jerusalem was to be rebuilt, the prophet in vision had one heavenly messenger saying to another, "Run, speak to this young man." And so in these days, the young men and the young women of the Advent movement have been given an important part to act in closing drama of Earth's history. Kwa hivyo Mungu ametuchagua with a purpose ya kuweza kuona ya kwamba nyakati hizi za mwisho vijana wameweza kutumika kuweza kuwa na malengo mema ya kupeleka habari njema. Kusoma kitabu kinaitwa Education, kinasema the Lord has appointed the youth to be his helping hand. Hiyo ni kitabu hicho kinaitwa hivyo. Kwa hivyo tujipe ujasiri, tujue ya kwamba Mungu anatupenda na anatujali. How to grow your identity. How to grow your identity quickly. Read God's word regularly. Uwe mtu wa kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Tuko na Biblia katika simu, tuko na the hard copies, zote ni Biblia. Unaweza kuwa rafiki wa kusoma Biblia mara kwa mara na utajipata katika shida, utajipata katika kubebwa na ulimwengu, utajipata katika hali ya kujikombea na media na mambo mengine kama ambako unajichukia, unasema sasa mimi ni kamtu kaina gani? Mimi ni kamtu kafupi, mimi ni kamtu keusi, mimi nakaa, yani unajikombea, jikombea na neno la Mungu. What is your spiritual level? Na mambo haya kama haya yanaweza kukuinua sana. Spend time in prayer. How to grow your identity. Ili kuweza kuimarisha kujitambulisha kwako, tumeona number 1, soma neno la Mungu. Number 2, uwe mtu wa kuomba. Pray regularly. Surround yourself with godly friends.
Wala kuwa peer pressured na watu ambao hawapendi neno la Mungu. Tunaambiwa kwamba surround yourself with godly friends. Hatujasema usiwe na rafiki, tafuta as many friends as possible, lakini marafiki ambao watakuongoza kumpenda Mungu, si rafiki ambaye atakuingiza katika dhambi, si rafiki ambaye atakuingiza katika mambo ya ulimwengu. Twende tukaibe, twende tukafanye, tutumie shortcut. Hapana, ni marafiki ambao wanampenda Mungu. Wakati Danieli alikuwa katika shida na akajua ya kwamba mfalme Nebukadnezar amekasirika, alitafuta marafiki, alitafuta kina Abednego, alitafuta kina Meshach, alitafuta marafiki kama hawa, maana ni marafiki aliwajua ni wazuri katika kuomba. Then they went and knelt down, wakaenda wakapiga magoti. After that the result was so powerful, the result was so powerful. Kile ambacho waganga wangeweza aliweza kuweza, kwa sababu alijitafutia marafiki wazuri. So surround yourself with godly friends, marafiki ambao watainua hali yako ya kiroho, marafiki ambao hawatakuingiza katika shida. Also participate in church fellowship. Ukitaka kukua, kuweza kukuza identity yako, ingia katika groups kama hizi za maombi, forums kama hizi ni forums nzuri, participate. Asema nitaongoza na neno, sema nitaongoza na chorus study, nitaongoza na mambo kama haya. You will grow. Utakuwa na nafasi ya kukuza your identity. Speak God's promises over your life. Hizo promises Mungu ametuahidi mambo mingi. Ametuahidi ya kwamba hata nijapopita katika uvuli sitaogopa. Ametuahidi ya kwamba atarudi tena. Ametuahidi ya kwamba nikiwa mgonjwa tuje kwake na atatuponya. Mungu ametupea ahadi nyingi. Ametuahidi ya kwamba wewe hautakuwa mkia, hautakuwa mtu wa mwisho, bali utakuwa kichwa. Hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Ametuahidi mambo mengi kama tutakuwa waaminifu. Kwa hivyo let us claim God's promises of our lives, na tutakuwa na ushindi, tutakuwa na ujasiri. Serve others using your gifts and talents. Tumikia wengine ukitumia talanta yako, na kwa njia hiyo utaweza kuinua your identity. Utaweza kuinua your identity. Finally, I am a child of God. I am fearfully and wonderfully made. I am chosen by God. My sins have been forgiven and I have a purpose. With that, I can now identify myself as a child of God. Usijiidentify na mambo ya ulimwengu. Mambo ya ulimwengu yanapita na hayana umilele. Na kwa hayo machache, Mungu atubariki. Acha tufunge na maombi ili turudi kwa yule ambaye anaendelea na program. Sijui kama nimeona pastor, my pastor, Pastor Kivara anaweza tufungia na maombi. Oh, okay, let us pray. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya neno lako. Nashukuru kwa sababu ya mashauri ambayo umetupea. Labda tujaiweka vizuri vile ulipenda, lakini Mungu tunaomba malaika wako watakatifu na Roho wako Mtakatifu atusaidie kulielewa neno lako vizuri. Hekima yako itutoshe. Bariki vijana wote na waumini wote walioko katika grupu hii, tusaidie tuweze kukupenda, tuweze kutambua ya kwamba we are unique people, we are unique persons. Tunafaa na unatupenda na unatujali. Tusije tukajilinganisha na mambo ya ulimwengu tukaanza kujireject, tukaanza kujichukia. Tujue ya kwamba we are unique na unatupenda na unatutambua tukua vile tulivyo, ili tuweze kukutumikia. Mahali tumekosea tusamee, tubariki katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki.